Ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviache hapa duniani ni kitu kinaitwa legacy, kuacha alama katika maisha ya watu. Alama nzuri ni kukaa ndani ya mioyo ya watu. Alama nzuri ni kugusa maisha ya watu. Sasa Oprah Winfrey aliwahi kusema kwamba excellence is the best deterrent to sexism and racism. Unapokuwa bora kwenye eneo lako, hakuna mtu anaweza kukubagua kwa sababu ya jinsia yako au kwa sababu ya rangi yako ya ngozi. Ukiona wakati wote unabaguliwa na ukasema mimi sipendwi, sipewi nafasi kwa sababu ya kabila langu, sipewi nafasi kwa sababu mimi ni Mtanzania, sipewi nafasi kwa sababu mimi ya jinsia yangu, ujue kuna kiwango cha ubora bado hujafikia. Hata kama hupendi watu wafupi, ukienda hospitali ukamkuta daktari mfupi, atakwambia vua nguo, atakugeuza na utakubali na bado utatii, kwa sababu pale kinachofanya kazi ni ubora wa kazi yake, sio kimo alichonacho. Kwa ukiona unabaguliwa kwa jinsia yako, kwa urefu wako, kwa rangi yako, kuna kiwango bado hujafika cha ubora. Ukifika kiwango cha ubora, watu wewe ni mweusi watakuita mzungu wa Afrika kwa namna yote ile, kwa sababu kuna namna tu watataka ku accommodate, kwa sababu ukishakuwa bora watu wanataka kuja identify na wewe. Be the best in your field. Kataa kuwa mtu ambaye ni average. Mwaka 2012 actually mwaka 2016 nilisoma habari ya mchezaji mmoja anaitwa Paul Pogba. Watu wanaofuatilia michezo watakuwa wanamfahamu. Alikuwa amenunuliwa na timu ya Manchester United kwa jumla paundi milioni 89 ambazo zilikuwa ndio zimevunja rekodi ya mchezaji kununuliwa kwa bei ghali mwaka ule. Kabla ya mwaka ule hakuna mchezaji yote aliyokununuliwa kwa ile bei, ambayo ni equivalent kama dola milioni 116 hivi. Lakini nilipofuatilia historia yule mchezaji nilishangaa sana. Kumbe miaka 4 kabla, mwaka 2012, aliwahi kuuzwa kutoka timu ya Manchester United akauzwa kwa timu inaitwa Juventus, na aliuzwa kwa kama dola milioni 1. Alafu baada ya miaka 4 wale wale waliomuuza wanakuja tena kumnunua mara 116 zaidi kuliko bei waliomuuzia. Maana yake ni nini? Hata wewe thamani yako leo kama ni ndogo, inawezekana wale wanaokukataa leo, ambao hawakuamini leo, hawakupi nafasi leo, kuna siku wanaweza wakaja baada ya wewe kuonyesha thamani ulionayo. Maana yake nini? Thamani ni umuhimu tunaopa kitu kwenye maisha. Ndio maana ya thamani. That's the meaning of value. Kwa hiyo tunasema value ni significance of which you assign to something or to somebody. Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu mtu ana thamani, ni ule umuhimu tunaompa. Unajua kuna watu ambao vikao vyanzi mpaka wao wamekuja. Wakitoka wakienda chooni kujisaidia, kikao kinasimama, ajenda zinasimama, zinamsubiri. Lakini kuna wale wengine ambao watu wanakuja kushtukia upo, kikao kipo katikati, anasema ah, kuna mjumbe yupo hapa, lakini tunatofautiana thamani zetu, hatuwezi kufanana. Mwambie jirani yako, thamani yako kubwa najua. Yeah, sasa ziko aina mbili za thamani. Moja, kuna thamani unaojipa wewe mwenyewe, tunaita self value. Na hii sana inatokana na kitu kinaitwa self concept, namna unavyojitafakari, namna unavyojiona. Unajua ukiwa umependeza kuna namna unatembea na wewe mwenyewe unajijua. Ukiwa una hela kuna namna unajiamini, na ukiwa una hela kuna namna unaona watu kama vile wanakunyanyasa. Hata unaambiwa kaa kule nyuma, unasema wameniona sina hela ndio maana wameniweka kiti cha nyuma. Kumbe ni kwa sababu tu umechelewa kwenye tukio. Sasa hiyo ni thamani unayojipa mwenyewe, tunaita self concept, ambayo inatengeneza kitu kinaitwa self esteem, namna unavyojifurahia, namna unavyojithamini. Sasa unachotakiwa kuelewa ni kwamba namna unavyojiona ni muhimu sana na watu wanavyokiona, kwa sababu kuna kitu kinaitwa the law of correspondence, kwamba law au kanuni ya kuakisi namna unavyojiona. Ndio maana ukikaa sehemu ukamgeukia mtu afu ukasmile, ghafla utamshangaa naye amefanya nini? Amesmile. Maana yake nini? Watu kwenye maisha wana reflect vile sisi tunavyojiona. Ndio maana ni muhimu sana kubadilisha namna unavyojiona. Lakini aina ya pili ya thamani ni ile ambayo tunaita external value, ambayo ni perception ya watu wengine juu ya maisha yetu. Watu wengine wanatuonaje? Watu wengine wanatupa thamani gani katika kile tunachokifanya? Sasa hii inategemea, wakati mwingine unaweza ukajiona una thamani, mwingine akakuona hauna thamani. Ndio wale Waswahili wanasema wewe ukisema cha nini, mwingine anasema nitakipata lini. Kwa maneno mengine ni kwamba inawezekana kabisa mwingine akakuona una thamani, lakini wengine wakakuona pia una thamani. Sasa yako mambo matano ambayo nataka uyakumbuke unapotaka kuongeza thamani yako. Ni misingi inahusiana na thamani au principles kuhusiana na value. Principle number 1 ni kwamba thamani yako inaweza kuongezeka au inaweza kupungua. Your value can increase or can decrease. Kwa hiyo thamani yako haiko constant.
Kwa hiyo mwaka jana inawezekana hukuwa na thamani, lakini mwaka huu inawezekana ukawa na thamani. Biashara yako mwaka jana inawezekana ikawa na thamani, mwaka huu ikawa na thamani. Kipaji chako inawezekana kikawa na thamani, mwaka huu kikabebesha thamani. Lakini pia inawezekana ulikuwa na thamani, thamani pia ikashuka. Kwa thamani sio kitu ambacho ukiwa nacho ni permanent. Hapana. Unaweza ukashuka na unaweza ukapanda. Maana yake kuna vitu ukivifanya vinaongeza thamani na kuna vitu usipovifanya vinapunguza thamani yako, na tutakuja kuviona pale baadaye. Kwa thamani haimaanishi kwamba ukiwa na thamani leo basi utakuwa na thamani tu siku zote. Hapana. Kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie ili thamani yako idumu. Namba 2, thamani yako inategemea na watu na mahali. Inabadilika. Your value varies to different people and places. Watu mbalimbali, kwa hiyo inategemea. Kuna kitu ambacho wewe unakiona cha thamani, lakini ukiwapa watu fulani watakiona pia sio cha thamani pia. Miaka 1860 waanzilishi wa kampuni kubwa ya De Beers walikwenda Afrika Kusini kwenye eneo moja na wakakuta wazee wa pale wanachezea almasi, wakiwa wanachezea kama kwa sasa ungesema kama walikuwa wanachezea bao, wanachukua vile vipande vya almasi. Hawakuwa wanajua kama ni vitu vya thamani. De Beers walipofika pale wakaongea nao, wakawaambia watawapa vitu vichache, alafu wao wachukue ile almasi. Leo De Beers wanamiliki zaidi ya 40% ya soko la almasi duniani. Kwa nini? Almasi ile ilikuwepo ndani ya mtu au kwa watu ambao hawajui thamani yao. Ndio maana kati ya vitu unatakiwa uvielewe kwa mwaka 2024, don't force to be a place where you're rejected, go where you are celebrated. Tafuta mahali watu wanapothamini ulicho nacho, kwa sababu hata kama kuna watu wengi hawathamini ulicho nacho, wako watu ambao wanakiona ulicho nacho ni cha maana sana. Kuna wakati fulani nilisoma story moja, mzee mmoja wakati anataka kufariki akataka kumfundisha kijana wake umuhimu wa kuwa sehemu sahihi na kufanya jambo sahihi. Alikuwa na saa ambayo ilikuwa ina umri zaidi ya miaka 200, ambayo na yeye alikuwa ameachiwa na baba yake, kwa maana yake ni babu wa yule mtoto. Kwa akamwambia yule mtoto wake, naomba uchukue hii saa nenda kaiuze kwa watengeneza saa. Alipoenda kwa mtengeneza saa akamwambia, nitakupa $5 tu. Mtoto akarudi akasema, ameniambia $5 nimeona ni ndogo. Akamwambia it's no problem, nenda kwenye duka la kahawa jaribu kuuza. Akaenda, alipoenda kwenye duka la kahawa, na duka la kahawa akaliangalia saa ya zamani imeisha na nini, akamwambia hii nitakupa tena $5. Akamwambia sasa nenda museum, nenda sehemu za makumbusho. Nenda sehemu za makumbusho, akaelezea ni saa ina umri wa miaka 200, nilipewa, nimepewa na baba na baba alipewa na baba. Kwanza walivyoona tu wakaanza kushtuka, wakasema tumekuwa tukiitafuta sana, kwa sababu watu wengi wanatamani kuiona. Watu wanaweza wakasafiri kutoka duniani kote wakaja kuiona. Tutanunua hii saa kwa $1 milioni. Maana yake ni nini? Thamani yako inategemea pia uko wapi. Ndio maana hata tunapojifunza tunajifunza discovering your purpose, kwa sababu umuhimu wako hautegemei na wewe tu, unategemea pia unaufanyia wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa sehemu sahihi. Mwaka 2024 usizurure tu, tafuta sehemu sahihi, ufanye jambo sahihi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wasiokuthamini ukiendelea kuwapa muda wako zaidi watakuabuse. Ndio maana lazima ujue nani unampa muda wako vizuri, ambaye anathamini na ulicho nacho. Na kwa taarifa yako, wako watu wengi duniani ambao wanakihitaji ulicho nacho na wanathamini ulicho nacho. Usiache mtu mmoja ambaye akithamini ulicho nacho akufanye udharau nawe pia ulicho nacho. Fact number 3 ni kwamba kuna vitu maalum ambavyo vinashikilia thamani yako. Kuna vitu maalum ambavyo vinashikilia thamani yako. Mojawapo ni time. Timing. Timing is very important. Kujiandaa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi ni jambo la msingi sana. Kuna mambo mengi kwenye maisha yetu yanaweza yakatokea vizuri au vibaya kwa sababu tu ya timing. Na moja tragedy kubwa sana ambayo nimeiona ni kitu kinaitwa premature exposure, kuonekana kabla ya muda wako haujafika. Kila kiwango unachopanda huwa kina aina ya vipingamizi na vita ambayo ni kubwa kuliko ya kiwango ambacho ulikuwepo hapo kabla. If you are not prepared, you better get prepared first. Na hii inatokea sana hasa kwa vijana. Unakuta anatamani vitu vikubwa, lakini unachojua ni kwamba kila unapokuwa na kitu kikubwa unatishia watu wengine wanaotaka vitu vikubwa na utapambana nao kwa sababu wanataka vitu vikubwa. Sasa haimaanishi tusiwe na ndoto kubwa, lakini inamaanisha tujiandae vizuri ili tunapofika kwenye zile level tuwe vizuri. Kumbuka siku zote thamani ya mwamvuli huwa inapanda wakati wa mvua, na unapokuwa na jua huwa tunasahau uko wapi. Timing is key kwenye kufanya mambo yako. Kwa hiyo usijaribu kuangalia. Na huwa naambia watu wengine wanasema nitajuaje kama ni muda sahihi? Ni rahisi sana, listen to your heart. Mara nyingi sana mioyo yetu inatuambia, mtu yote yuko hapa na umewahi kutapeliwa, utakumbuka kwamba kuna sauti ilikwambia hapa utaenda kupoteza hela.
Lakini ubishi wako na kutaka hela za haraka haraka ndio maana mpaka leo unalia. Na huko hapo unasema hivyo hata tufundisha namna ya kurudisha hela tulizopoteza. Ndio hivyo tunamalizia semina, sijajua kama jibu umepata. Lakini kuna sauti ilikuwa inakwambia kwamba no, usiende kwenye hii biashara. Ulikuwa unasikia. Kuna sauti ilikuwa inakwambia no, this guy is wrong person. Hata kama kwa nje anaongea vizuri, anaonekana, lakini ndani yako kuna kitu. Sasa usipuuzie ile inner voice ambayo inakwambia, inakusaidia sana kwenye kujua timing nzuri. Lakini kingine ni uniqueness, inashikilia upekee wako. Upekee wako unaweza ukashikilia thamani. Tanzanite haithaminiwi sana kwa sababu ni nzuri sana kuliko gemstone zote. Inathaminiwa sana pia kwa sababu haipatikani mahali pengine. Ndio maana unapo-offer kitu chochote kile lazima ujiulize, uniqueness yangu ni nini katika hiki ninachokifanya. Tunasema greatness sio tu result of doing new things. Sometimes it can be doing the old things in a new way. Vile vile vitu vya kawaida lakini unavifanya katika namna ya tofauti. Kule Dubai kuna mgahawa wa jamaa mmoja anamwagia chumvi. Umeshamuona yule jamaa? Watu wanasafiri kwenda kwenye mgahawa kwa ajili ya kumuona jamaa anachukua chumvi, nenda ukienda nafikiri ukiandika tu Salt Master, sio anajiita jina gani fulani. Yaani anajiita Salt Bae. Yes. Ukienda imagine wanamfahamu hao. Yaani Salt Bae jamaa amepata umaarufu kwa kumwaga chumvi. Anakuwekea nyama hapo anaweka kamkono namna hii. Hapo anamwaga mwaga chumvi. Actually it's just a waiter in the restaurant, but he's doing something in a different way. Kwa sio swala kusema nitakuja na nini kipya. No, wakati mwingine nitafanya njia gani mpya tofauti na ambayo nilikuwa ninafanya zamani. So unaweza kuwa na uniqueness. Lakini kingine inawezekana ikawa ni perception. Perception pia huwa inabeba thamani ya kitu. Na ndio maana watu wanauza fashion wanauza zaidi kwa perception. Na ukitaka kujua hiyo, ndio maana kila nguo mpya ikitoka wanamtafuta mtu maarufu fulani ambao wanajua wewe unamuadmire. Watamtafuta mwanamuziki, atamtafuta mwanamchezo, atamtafuta mwanamitindo, atamtafuta muigizaji ambaye wewe unamuadmire. Akivaa ile nguo, kuna perception inakujia akilini mwako kwamba hii nguo inanidefine mimi kama mtu wa tofauti. Siku moja niliona nafikiri Kanye West kama sijakosea, amezindua kiatu chake fulani kipi. Yaani kwa mtazamo wangu, yaani siwezi kuvaa kile kiatu. Yaani hata ukinipa bure, yaani siwezi kuvaa, nitakivalia wapi bwana? Lakini ni kiatu kwa sababu tu ni yeye na ni mtu maarufu anamuadmire, na kuna watu maarufu sijajua anauza shilingi ngapi, ni bei ghali sana. Kwa siku naona nguo imechanika kabisa. Lakini perception inaweza ikadetermine pia value. Kuna wakati mwingine it's all about perception. Kuna watu wana perceive vitu fulani. Sasa perception wakati mwingine inawezekana isiwe reality, lakini ikiaminiwa na watu wengi huwa inaaminiwa pia kuwa ni reality. Kwa kuna value ambazo zimebebwa na perception. Sasa wewe kama mtu binafsi, ningependa kukushauri kuna vitu vinne ambavyo unaweza ukavitengenezea kama foundation ya kutengeneza value yako. Kwenye study yangu ya watu waliofanikiwa mbalimbali maeneo mbalimbali, nimegundua kwamba watu wengi wanafanikiwa kupitia maeneo manne kwenye maisha yao, ndio ambayo yanabeba value zao. Na mimi nimeyatumia baadhi ya maeneo na mimi nawe pia yanaweza kukusaidia pia. Lakini ni muhimu sana kuchagua mwaka unapoanza Unataka kufanikiwa kupitia foundation gani kati ya hizi? Moja, kuna watu wamefanikiwa kwa sababu ya profession zao. Profession zao. Yaani watu, mtu ameamua kuwa mtaalamu wa mambo ya uhasibu, amekuwa mtaalamu ni mwanasheria, amekuwa mtaalamu ni engineer, ameamua kutumia profession yake ku rise up on top. Na wako watu wa namna hiyo ambao wanamiliki makampuni, wengine wameajiriwa, wengine wana heshima zao kwa sababu wameamua kutumia profession yao. Lakini kama unataka kutumia profession yako for the best na kuongeza value kwenye unachokifanya, ushauri wangu ni kwamba lazima uwe katika 20% ya cream ya hiyo profession, kwa sababu formula inasema hivi, 80% ya mapato yote kwenye kila profession wanagawana 20% ya watu walioko kwenye profession. Kwa hiyo it doesn't matter which profession you are. Kwa hata leo Tanzania ukichukua wanasheria wote waliokuwa registered, kuna wanasheria na makampuni ya sheria 20% ndio yanayowini tenda zote za sheria kwa 80%. Kwa kila field iko namna hiyo. Kwa na wewe pia kama unataka kufanikiwa kwenye profession yako lazima uweke maamuzi kwamba mimi sitaki kuwa mtu average, sitaki kuwa mtu wa kawaida, nataka kuwa the best katika area yangu. Na kuwa the best maana yake ni kuwa mtu ambaye una uwezo mkubwa kwenye eneo lako. Huwa naambia watu, kama wewe inapita wiki hata bosi wako hajakuuliza tatizo fulani tunafanyaje, kuna tatizo kwenye kitabu. Unatakiwa mkubwa wako wa kazi kama umeajiriwa, akipata changamoto, mtu wa kwanza kumuuliza anatakiwa wewe. Ukiona uulizi useme, yani mimi bana, Yaani hapa ofisini mimi ninatuliaga. No, unajua wanaona huu ni tatizo. Unatakiwa usumbuliwe, tatizo linapotokea watu wakukimbilie. Sasa wewe hakuna mtu anayekuuliza. Usipoulizwa maana yake wewe sio mtaalamu wa kitu chochote. Kwa sababu maana ya kuwa mtaalamu ni kwamba mtu anapopata tatizo jina lako linakuwa kwenye kichwa chake la kwanza. Ukiona hakuna mtu anayekufuatilia na kukuuliza mara kwa mara, ina maana there is no value that you are offering. Kwa hiyo jaribu kuongeza. Kuna wengine hawaulizwi nyumbani, hawaulizwi na mwenzi wake, hawaulizwi na watoto, hawaulizwi. Yaani hakuna sehemu anauliza tangu asubuhi mpaka jioni, mpaka watoto wanajiongelesha ongelesha. Jamani, hakuna lolote hapa tuliongea, hakuna lolote. Hapo unakuwa ni mtu ambaye value yako imepotea. Namba mbili, watu wanafanikiwa kwa kutumia gift na talent zao. Gift na talent zao. Kila mtu aliyezaliwa hapa duniani ana talent, ana gift. Gift au talent ni nini? Gift ni uwezo wa kipekee ambao Mungu amekupa kufanya jambo fulani. Jambo ambalo watu wengine wanahangaika, wanaliona ni gumu, wewe unaliona ni rahisi tu kulifanya. Na hakuna mtu ambaye ana talent au gift, kwa sababu kwa kanuni ya Mungu ni kwamba hata kama ungeshindwa kwenda shule unatakiwa ufanikiwe. Na kitu kinachoweza kufanikisha cha kwanza ni talent, ni gift yako, ni uwezo wako wa kipekee wa kufanya jambo fulani. Sasa kwenye gift kuna vitu vinne unatakiwa kufanya. Moja, unatakiwa ufanye discovery, kugundua kipawa chako. Kipawa chako ni nini? Na ngoja nikwambie, kipawa sio tu kuimba, kipawa sio tu kuchora, sio kukimbia, hata kuongea pia ni kipawa. Sinakubaliana na mimi? Yes, kuandika pia ni kipawa. Kwa hiyo angalia, kipawa maana yake ni kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya kwa namna rahisi zaidi kuliko mtu mwingine au kuliko watu wengi ambao wanaweza kufanya. Kwa hiyo discover your gift. Gundua hiyo kipaji chako ni. Kuna watu mko hapa, kipawa mlichonacho nyie ni kuwa watu wa kuconnect watu wengine. Maana you can make a very wonderful event organizers. Lakini badala ya kuwa event organizer unataka kuwa speaker. Unasahau kwamba wako ma event organizer ambao ni matajiri na wanafanikiwa sana duniani. Kwa hiyo angalia, ukiona wewe ndio tangu umetoka shule, primary school wewe ndio group ulifungua. Secondary group wewe ndio uliwafungulia. Chuo group wewe, maana yake una kitu ndani yako wewe, kuna kitu cha kupenda kucoordinate. Kuna namna, kwa maana yake ni event organizer ambaye bado hujajitambua. Unatakiwa uangalie namna gani ya kubadilisha hicho kipawa chako ukifanya kukuingizia pesa. Kwa ukishaweza kukidiscover, ya pili unakisharpen, unakinoa. Gift yako lazima inolewe. Bahati mbaya sana watu huku duniani, siku umepata jukwaa kubwa, huwa naambia watu statement, naomba nirudie tena. Usikimbilie big platforms. Kwa sababu gani? Siku ukisimama kwenye jukwaa kubwa, watu wote wanaashumu wewe ni mtaalamu. Sasa kama sio mtaalamu, hawatakuhukumu kama beginner, watakuhukumu kama professional. Ndio maana watu wengi waliokimbilia majukwaa kabla hawaja sharpen wamepotea ghafla. Kwa nini? Kwa sababu watu walipoona kwenye lile jukwaa walichukuliwa wao ni professional, na watu ambao walipofanya vibaya hawakuwa na muda wa kuwasamehe. It's better people know that you are beginning, they will give you a second chance. Lakini ukiact kama tayari uko mature, they will never give you a second chance. Kwa sharpen your gift ni kile unachokifanya wakati hatuoni ndio kinakutengeneza wewe unapoonekana mbele ya watu. Siku moja walikuwa wanamuuliza Usain Bolt, wakamuuliza miaka 4 ambayo hatufanyi Olympic unakuwa unafanya nini? Akasema you all know, nakimbia mara moja kila baada ya Olympic. Usain Bolt amekimbia Olympic 4 katika maisha yake. Na katika hizo Olympic 4 amelipwa jumla dola milioni 119 na amekimbia jumla sekunde 113 katika hizo Olympic 4 zote. Maana yake sekunde yake moja ina thamani zaidi ya dola milioni 1. Akasema hamnioni kwa sababu nakuja kukimbia mita 100 kwa sekunde 9, mita 200 kwa sekunde 19. Na nishangilia, uwanja umejaa watu 60,000 wako pale, watu 100,000. Lakini kipindi chote ambacho hamnioni mimi huwa kuna kitu nafanya. So is what you are doing in the private that makes you in public. Kwa usidharau mazoezi ya kujifanyia wewe mwenyewe, usidharau vitu ambavyo vinajenga uwezo wako. Ukishaweza kusharpen, kinachofuata sasa una expose, unaanza kukionyesha, unaanza kuwaonyesha watu kitu ulicho nacho. Na unapoanza kuonyesha, cha kwanza, focus ya kwanza sio hela. Focus ya kwanza ni kuimprove yourself, get feedback. Ndio maana unapoanza lazima utafute feedback sana. Hivi ilikuwaje pale? Hivi ilikuwaje pale? Una improve. Alafu ya pili, ukishamaliza ukishaendelea kusharpen, ume expose, umepata improvement, unachotafuta kingine kinaitwa connection. Sasa connection, ukipata connection itakupeleka kwenye kitu kinaitwa recommendation. Sasa watu wanaanza kusema ukitaka kitu chako kifanye vizuri, itafute mtu fulani. Maana hapo unaweza sasa umefika kwenye recommendation. Na ukiona umefika hiyo hatua, ndio unaenda kwenye hatua ya 4 ya kipaji chako ambayo inaitwa commercialization. Unakigeuza kipaji kinakuwa sasa biashara.
Sio kila kipaji kinaweza kuwa biashara. Ndio maana wako waimbaji wenye sauti nzuri lakini wameshindwa kuwafanya biashara wazuri, kwa sababu unahitaji ujuzi. Unapofika kwenye biashara sasa, maana unazungumza ujuzi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, pengine hutaki kutumia profession yako, tumia kipaji chako, angalia kipaji gani unacho. Lakini nyingine unaweza ukaamua kuingia kwenye biashara ambayo ni namba 3, foundation namba 3. Unaweza ukaingia kwenye biashara. Na kwenye biashara maana yake unaweza ukaamua kuuza na kununua, unaweza ukafanya manufacturing au unaweza ukafanya service. Unaweza ukatoa huduma. Na hapo sitazungumza sana kwa sababu sio sehemu ambayo nataka tukae sana hapo. Lakini ya nne, nataka ujue kwamba unaweza ukaongeza thamani yako kupitia kitu kinaitwa specialized skill. Specialized skill. Na hii naomba nisisitize sana. Katika ulimwengu tulionao sasa hivi, kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa, wanafanya vitu vinavyoonekana in court vya kijinga au vya kawaida, kwa sababu walichofanya tu wameamua kutumia specialized skill. Maana huyu mtu hajataka kutumia elimu yake darasani, ameamua tu kutafuta kakitu fulani ambako anaweza kukafanya kwa ufanisi sana, ambako anajua watu wengi wanahitaji. Kwenye kombe la dunia mwaka 2022 ilifanyika Doha, Qatar. Mchezaji mmoja wa Brazil anaitwa Neymar alikuwa anataka kunyoa wakati anaenda kuingia nafikiri robo finali kama sikosei, lakini yeye anachezea timu ya PSG iliyoko Ufaransa. Kwa hiyo kinyozi wake anaishi Ufaransa, akamkodishia ndege binafsi kinyozi wake kutoka Ufaransa Paris mpaka Doha Qatar, private jet. Hapo nazungumza zaidi ya kilomita 6400 hiyo safari. Ukiangalia kosti za kukodi ndege na kurudi Doha Qatar ni zaidi ya milioni 118. Kinyozi akapanda private jet. Kuna watu hatuzungumzi private jet, tunazungumza tu Air Tanzania, bado hatujapata nafasi. Sijasema ni wewe, yani nimezungumza tu. Lakini huyu jamaa ni kinyozi, just kinyozi. Akaenda ndani ya masaa mawili tu ameshamnyoa, akapanda private jet, akaondoka. Nini kimempeleka? Specialized skill. Kuna watu ni makeup wa marais. Mimi naamini Mama Samia ana makeup artist. Kwa unaweza ukawa makeup sio wa vichochoroni Manzese kwa mfuga mbwa peke yake. Unaweza ukawa makeup artist wa Ikulu. Inawezekana. Specialized skill. Kwenye jiji la Dakota kuna jamaa mmoja anaitwa Mitch. Yeye ana mnara ambao ni takribani kama mita 450. Mnara ambao unatumika kuziashiria ndege kwa sababu ile eneo lina milima mbele yake. Kwa hiyo una taa moja juu kule ambayo ile taa huwa inawaka ili kuonyesha ndege kwamba zinatakiwa kupaa juu zaidi kwa sababu kuna milima. So huyu jamaa anapanda kwenye ule mnara mara mbili kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 ndio anapanda kwenye ule mnara. Ukitaka kuelewa mita 450 nini, tutazungumzia kama viwanja vinne vya mpira wa miguu kwenda juu. Sio kazi ambayo kila mtu anaweza kaifanya. Lakini jamaa ni mtaalamu mpaka anapiga na selfie akiwa kule juu kileleni. Na analipwa kwa mwaka zaidi ya dola 65,000 mpaka dola 100,000 kwa kazi ya kupanda mnara. That is a specialized skill. Wewe kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa namna ya tofauti ambacho watu watakuwa tayari kukulipa? Ukikijua, improve in that space na watu watakuwa tayari kukulipa. Kama unanielewa, hebu jipigie makofi kidogo. So, nitakupa njia 6 unazoweza kuongeza thamani yako. Njia ya kwanza, increase more time. Ongeza muda wa kitu unachokifanya. Thamani yako unaweza ukaiongeza kwa kuongeza muda. Kwa kama una biashara, utafungua mapema zaidi na utachelewa kufunga. Kuongeza muda unaotumia kwenye kitu unachokifanya. Badala ya kulala mapema, ongeza muda zaidi. Kwa kama mimi ni mwandishi wa vitabu, nasema sasa nataka kuongeza thamani yangu kwenye hivi vitabu. Kwa badala ya kutumia masaa 3 kwa siku kusoma, nahitaji kuongeza muda wangu nipate maarifa zaidi kwenye kile ambacho nakifanya. Kwa jiulize swali, katika ninachokifanya naweza kuongeza muda kiasi gani ili niweze kufanikiwa zaidi na kuongeza thamani yangu zaidi. Sasa sio kila kitu unaweza ukaongeza muda. Focus nyingine unaweza ukawa nayo ni kuhudumia watu wengi zaidi, serve more people. Inawezekana kitu ni kile kile ulicho nacho, biashara ni ile ile, bidhaa ni ile ile, huduma ni ile ile. Swali la msingi natakiwa liwe, nawezaje kuhudumia watu wengi zaidi kwa kitu hiki hiki ulicho nacho? Wakati mwingine inawezekana sio muda zaidi, wakati mwingine inawezekana ni watu zaidi, lakini katika kile kile ambacho nakifanya.
So angalia namna gani unaweza kuongeza watu wengi zaidi wanaopata kile ulicho nacho. Lakini cha tatu, unaweza kuongeza frequency ya service yako, kwamba mtu anakuja kwako mara moja kwa wiki. Swali, anawezaje kuja kwako mara mbili kwa wiki? Anawezaje kuja kwako mara tatu kwa wiki? Unaangalia hiyo ni frequency sasa. Kwa kama ni trainer unasema ninafundishaga semina mbili kwa wiki, nawezaje kufundisha nne kwa wiki? Nawezaje kufundisha tatu kwa wiki? Maanake nazungumzia frequency ya kile kitu. Kwa hiyo mtu ananunua bidhaa kutoka kwako, ananunuaga tu mara moja kwa mwezi, nawezaje kumfanya anunue mara mbili kwa mwezi? Wakati mwingine inawezekana ni kuweka complementary product au kumpa discount na vitu vinavyofanana hivi, ili kumlazimisha awe ananunua mara nyingi zaidi. Namba tatu, namba nne, unaweza ukacharge more, una charge at premium. Kwa wakati mwingine hauongezi watu, wateja wako ni wale wale tu. Wanasema nataka nini na wateja wao nilionao wako 10, wako 30, lakini my charge itaanza kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiyo unaangalia, maana yake unaongeza thamani ya kitu unachokitoa. Badala ya kitu iko kupatikana kwa 50,000, sasa kinapatikana kwa 80,000. Kwa watu wale wale ambao walikuwa tayari kulipa mwanzoni wanakulipa kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa you charge at a premium. Hiyo pia ni njia mojawapo unaweza kuongeza thamani ya unachokifanya. Na ya mwisho, ya tano sorry, ni ku add more service. Kuongeza huduma zaidi. Wewe una duka unauza bidhaa za kawaida, kwa nini usiongeze na huduma ya kutuma miamala ya fedha? Angalia ni kitu gani cha ziada ambacho unaweza ukakiambatanisha na kile ambacho unakifanya. Kwa maana yake hiyo itakuongezea thamani ya kile kitu unachokifanya. Na ya mwisho, ukitaka kuongeza thamani yako, invest in knowledge. Wekeza katika maarifa. Wekeza katika maarifa. Maana yake tafuta kujua zaidi. Siku zote unatakiwa ujue kwamba kuna kitu ambacho haukijui na unahitaji kukijua ili kukuongezea thamani kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiseme kwamba I'm the best. Hapana. Best people ni wale ambao kila siku wanatafuta namna ya kuwa best. Siku moja niliwaambia kwenye exclusive mentorship, siku moja nikamwambia kwamba you know you guys, hakuna kitu ambacho naweza nikawaficha kwa ambacho ninakifanya. Kwa sababu gani? Just my confidence is only on one thing, kwamba as you grow I'm also growing. Kwa hakuna namna mimi naweza nikamzidi baba yangu umri. No, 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 hata kama nikawa mrefu namna gani. Kwa sababu mimi ninapokuwa, naye pia anakuwa. Kwa the only way I can be intimidated ni pale ninapokuwa labda sikui. Lakini kama nakuwa na uhakika wewe unachokishangilia, mimi nakuwa nishafunika ukurasa, kuna kitu kingine nimetengeneza ambacho ni standard ya tofauti zaidi. Kwa hiyo keep on investing, endelea kuwekeza katika maarifa. Unafanya kitu, unakuta mtu anafanya biashara, lakini ukimuuliza maswali mawili matatu hana knowledge. Ukimuuliza global standard hajui, ukimuuliza hapa Tanzania hajui. You cannot be the best in your area. Hauwezi ukawa una value kubwa alafu you are ignorant, haujui vitu vingi ambavyo vinahusiana na kile unachokifanya. So invest in knowledge. Na wakati wote tunasema when you buy books, when you attend courses, you don't spend your money, you are investing. Investment manake itakupa return. Miaka mingi huko nyuma niliyo kununua kitabu changu kitabu kimoja, nilinunua 150,000. Kubwa hivi. Mmoja nilipokiona siku moja amekuwa akisema, hiki kitabu kikubwa umenunua shilingi ngapi? Nikamwambia 150,000. Akasema, huku ni kuchezea hela kabisa. Yaani 150,000. Akaanza kupiga mahesabu yake pana vitu kama hivyo. Lakini from that book I remember nilitengeneza course ambayo course mpaka leo inaishi na bado inaniingizia pesa. Kwa nini? Kwa sababu investment in knowledge is investment in cash flow. Unataka kupata hela nyingi zaidi, unataka kupata thamani kubwa zaidi, wekeza katika maarifa. Sasa, how do you excel in your field? Umeshakuwa na thamani, una excel vipi katika maisha yako? Kabla ya mwaka 1990 kulikuwa kuna bondia mmoja anaitwa Mike Tyson ambaye yuko hai mpaka leo. Na kabla ya mwaka 1990 Mike Tyson alikuwa hajawahi kupigwa na mtu yoyote hapa duniani. Alikuwa ameshapigana michezo 37 na katika hiyo hakuwahi kupoteza. By that time alikuwa anashikilia mataji makubwa duniani, IBF, WBC, yote alikuwa anashikilia na WBA. Na wakati fulani ikatokea pambano kubwa sana ambalo likatangazwa sana duniani, ilikuwa inafanyika Tokyo, Japan, tarehe 11 Februari. Mpinzani wake mkuu ambaye alikuwa apigana naye, bahati mbaya siku chache kabla ya pambano akapata dharura. Kwa hiyo wakamtafuta bondia mwingine ambaye walimuita ni underdog, Underdog maana yake ni bondia hajulikani, na ilikuwa inaonekana kabisa kwa Mike Tyson alivyo, alikuwa anapiga watu raundi ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo akajua huyu jamaa hata raundi moja atapitisha. Alikuwa anaitwa Buster Douglas. Ambacho walikuwa hawajui ni kwamba Buster Douglas alikuwa anaingia ulingoni akiwa mtu tofauti aliyejeruhiwa sana, kwa sababu siku 23 kabla ya pambano mama yake alifariki kwa kansa, na siku chache kabla ya pambano alikuwa amepata divorce yeye na mke wake, na alikuwa amezaa na mwanamke mmoja hapo kabla ambaye alizaa naye mtoto mmoja, na siku chache kabla ya pambano akapata taarifa yule mwanamke pia anaumwa na mtoto wake pia anaumwa. Buster Douglas akasema hivi, ninaenda kupigana, ni either I die or I win because I've got nothing to lose. Nini kilitokea? Wakati Buster Douglas yuko namna hiyo, Mike Tyson alikuwa amejijengea kujiamini kwake kwa sababu ya ushindi wake ambao alikuwa ameupata kwa siku zote. Hakufanya mazoezi vizuri na rekodi zinaonyesha kwamba alikuwa anashinda tu club. Walivyoingia ulingoni, Mike Tyson alikuwa anatumia nguvu zake na uzoefu wake. Buster Douglas alikuwa anatumia resolution ya moyo wake kutaka kile ambacho alikuwa anakitafuta. Raundi ya 8, ukipata nafasi unaweza kuangalia lile pambano. Buster Douglas alipigwa ngumi ambayo inajulikana kama uppercut. Uppercut ni ngumi inapigwa chini ya kidevu. Ukipigwa hutajua saa ngapi miguu haina nguvu, na unaweza ukaona ahera au motoni wakati wowote ule. Buster Douglas akaanguka chini, akaanza kuhesabiwa. Ukiangalia video ukaangalia macho ya Mike Tyson yalikuwa anasema hivi, nimemaliza game. Sasa wakati anamhesabia, to the surprise of everyone, Buster Douglas akainuka wakati anampa ile hesabu ya mwisho. Wakati anainuka namna hii, ukimwangalia Mike Tyson ulikuwa unaona kabisa macho yake anasema, da, sasa huyu jamaa kama ameinuka hapa, hapa nafikiri ni ngoma, kwa sababu yeye moyoni mwake alikuwa ameshalimaliza lile pambano. Na alipopigana raundi ya 10, Buster Douglas akashinda, mtu ambaye hakutarajiwa na ulimwengu kwamba anaweza akashinda. Sasa walipomhoji, kuna somo kubwa sana nilijifunza kwake. Wale mmoja akamuuliza, wakati unahesabiwa nini kilikuwa kinaingia kwenye akili yako? Akasema, wakati nahesabiwa nilikuwa najiuliza, mama amekufa, mke nimedivorce, huyu mwingine anaumwa na mtoto anaumwa, hivi kinachonipa raha ya kulala hapa ni nini? Sasa if you want to excel in your field, number one, you must have a reason bigger than surviving. Unatakiwa uwe na sababu kubwa zaidi kuliko sababu ya kutaka kuishi. Your why should be very big in your life. Unatakiwa uwe na sababu ambayo unachokitafuta kwenye maisha yako sio option, ni necessity. Sio kitu ambacho unasema nikipata sawa, nikikosa sawa. No, you are not ready for success. You are not ready for excelling. Unapotaka kufanikiwa, maana yake ni kwamba unachokitafuta is the matter of death and life. Unalala mpaka saa 4, una raha gani? Unazurura tu, kila ukiitwa kwenye appointment upo, kila kwenye harusi upo, kila mamedi upo, kila vikao upo. Unapata wapi huo muda? Na sisemi usifanye mambo yako ya social, no, yafanye, lakini do it with balance, kwa sababu usipotumia muda wako kutafuta unachokitaka, watu watatumia muda wako kuwasaidia kupata wanachotaka. So you must have a balance. Lazima uwe na resolve ndani yako kwamba it's either I get it or I go for it. There is no retreat, no surrender. Kwa lazima iwe necessity, sio option. Lakini pia usiishi kusurvive. Don't live to survive. Live for success. Usiishi tu kwamba ngoja, ngoja niishi, ngoja siku ziende, ngoja. Hapana. Ishi kwa sababu unataka kuacha alama hapa duniani. Tunahitaji kujua kwamba ulipita hapa, kwamba kuna kitu ulikiacha kwenye hii dunia. Weka commitment, not convenience. Put commitment. Kuna watu wengi hata unakutana nao, unakuta hata kwenye coaching, anakuja unamshauri kitu, baadaye ukimuuliza umefikia hapa, sasa unajua mvua ilikuwa inanyesha nikashindwa. Mvua inanyesha? Mbona ukiajiriwa hata kama mvua inanyesha unaenda? Kwa siku moja nilisikia mtu mmoja alikuwa anasema mtu mvua ilinyesha alafu akashindwa kwenda ofisini.
Bosi wake anampigia anasema mvua ilikuwa kubwa. Akamwambia lakini kwenye CV yako hobby uliandika swimming. Sasa imekuwaje tena unashindwa kutokea ofisini? So let it be a commitment. Kama hautajicommit kwa kitu unachokitaka, very likely hautaenda kupata. Watu wengi sana wanatafuta vitu kana kwamba vitakuwa delivered kwao. No, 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 no. Chochote cha thamani unachokitafuta, kuna mtu anakitafuta pia, tena sio mmoja. Wakati wewe umelala unaamka saa 2, kuna watu waliamka saa 10 wanatafuta hicho hicho ambacho wanakitafuta. Wakati wanazurura, kuna watu wanasoma na kujifunza, wanatafuta hicho hicho wanachokitafuta. Kama umeajiriwa hapo kazini, iko cheo unachokitaka, kuna watu wanakitafuta pia. Sio tu unachokitafuta, iko ulichonacho. Kuna watu wanapiga jaramba, wanasubiri tu uboronge ili na wao waingie kwenye nafasi. So lazima useme kwamba for me success is not a matter of choice. Sio kitu cha option. No, ni kitu ambacho nimeamua lazima nitakipata. Come rain, come sun, lazima nikipate. Siku moja mtu mmoja alikwenda kumwambia mwanafalsafa mmoja alikuwa anamwambia nataka kufanikiwa, nifundishe siri ya mafanikio. Akamwambia tukutane kesho mtoni. Akamwambia sawa. Asubuhi mapema akaenda, lakini maswali alikuwa anamuuliza, mimi nataka kufanikiwa, huyu ananipeleka mtoni asubuhi, ni kufanya tambiko, ni kufanya nini, au ndo mafrimason hao? Lakini asubuhi akasema let me just go. Akaenda, alipofika yule jamaa akamuuliza tena, do you really wanna be successful? Hivi ni kweli unataka kufanikiwa? Akasema ndio. Akamwambia tuingie kwenye maji. Wakaingia kwenye maji. Kijana haelewi. Alipofika maji amefika gotini, akamuuliza tena, are you serious? Unataka kufanikiwa? Akasema ndio. Labda tuingie zaidi. Maji akafika kiunoni. Akajiuliza huyu jamaa ni nini kinataka kuendelea hapa? Akamuuliza tena, unataka kufanikiwa? Akasema yes. Akamwambia tuingie tena, mpaka maji akafika kifuani. Akamwambia I'm asking you for the last, very last time. Do you want to be successful? Akasema yes. Kabla hajajua nini kinataka kuendelea, akamshika kichwa chake akamuingiza chini ya maji. Afu akamshikilia kwa sekunde kadhaa. Jamaa akaanza kuhangaika yule kijana kule chini. Baadaye akamtoa. Alipomtoa akaanza kukimbia kwenda nchi kavu. Akamwambia nitakuja huko huko. Alipofika kule akamwambia sikukamati, tulia, sikurudishi tena kwenye maji. Nataka nikuulize swali moja tu. Ulipokuwa kule chini ya maji wakati nikakushikilia, nini ulikuwa unakitamani kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yako? Akasema I wanted to breathe, I needed oxygen. Akamwambia if you go for your goal as you wanted oxygen under the water, nothing can stop you in your life. Kama ukatamani mafanikio unayoyataka leo, kama vile mtu aliyekosa hewa, my friend, hakuna kitu ambacho kitakuzuia kwenye maisha yako. Namba 2, unataka kuexcel kwenye field yako, move out of your comfort zone. Move out of your comfort zone. Mmoja wa SEAL, retired SEAL, anaitwa Goggins, aliwahi kusema kwamba wakati wowote unapofikiria kwamba umefika kiwango cha juu cha maisha yako, ukweli ni kwamba umefika 40% tu za kile unachoweza kukifanya. 60% bado hujaweza kuifikia. Na hii alifanya baada ya kuwa anamfundisha mtu kufanya mazoezi. Kwa alivyokuwa akimfundisha kufanya mazoezi, yule mtu kuna kipindi alifika akawa anachoka. Sasa akiwa anachoka, anamwambia sasa ndo tunaanza ule muda wa mazoezi. Baada ya muda akagundua kumbe akiwa amechoka bado anaweza kufanya zaidi na zaidi. Ndio maana Muhammad Ali aliwahi kusema kwamba I don't count my push up until it hurts. Sianzi kuhesabu push up zangu mpaka nianze kusikia maumivu. Get out of your comfort zone. You are too comfortable to get to what you want. You are too relaxed. Umekuwa relaxed sana. Yani unakuwa kama vile yani umepangilia kwamba maisha ndio yatakuwa hivi, nitafika hapa. No, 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 that life is not like that. Angalia ni kitu gani mwaka huu unaweza kukifanya ambacho hujawahi kukifanya hapo kabla. Huwa naambia watu kila mwaka challenge yourself with one thing ambacho hujawahi kukifanya, hujawahi kukijua, pengine ni skill, pengine ni kitu fulani. Uwe na daring spirit, jaribu kufanya, kwa sababu unajua ujasiri kwenye maisha unajengwa na kukabiliana na vitu unavyovihofia. Kuna vitu ambavyo kama unaendelea kuvihofia vitakufanya kuwa mtumwa. Na pointi ya tatu inasema you must face your fears. Lazima ukabiliane na hofu zako. Hofu inaua hatima. Watu wengi hatima zao zimekufa. Hofu ina torment watu, inatesa watu. Kuna watu mko hapa, kitu pekee ambacho kinakufanya unakuwa uendelee ni kwa sababu tu ya hofu. Na hofu mojawapo ni hofu ya kusema I'm not sufficient, mimi sitoshelezi. Kuna watu mkiwa hapa mnajiangalia sasa, hivi mimi kuna siku nitaweza kufanya hiki?
Na mimi pia nitaweza kujaribu hiki. Hofu ya kutosheleza, una feel kwamba I'm not sufficient in what I'm doing. Sasa hiyo hofu ina uwezo wa kukufanya ubakie kwenye level moja kwa muda mrefu sana. You need to face such kind of fear. Wengine ni fear loss, either loss of people in your life au loss of things in your life. Kuna watu tangu wapoteze mtaji wao wa mwisho hawajawahi kujaribu kitu kingine tena kwenye maisha yao. Kila ukimkumbusha sema we, nilishapigwa, wewe ukipigwa utanielewa ninachozungumza. No! Ukipoteza mara moja haimaanishi kwamba siku zote utaendelea kupoteza. No, take the lesson and go forward. Kuna watu ambao tangu waumizwe mara moja hawezi kufurahia tena maisha. Hawezi kufurahia tena maisha. So every time ukiongea nao they take you back. Naambia kuna siku nishakutana na mtu ana miaka zaidi ya 40, pia kwa miaka kama 42. Naongea naye nimefundisha kama hivi, baadaye tumemaliza naambia mimi nafikiri siwezi nikafanikiwa. Nikamuuliza kwa nini? Mimi ni yatima. Miaka 42 yatima. My friend, something is wrong in your mind. Something must be wrong. Lakini kuna watu ambao mimi nilivyoongea naye anasema, unajua wazazi wangu hawakunisomesha. Na mwanzo umetoka lini nyumbani? Na miaka 17. Leo na miaka 42. 42 kutoa 17 ni miaka mingapi? Zaidi ya 35 au 25. Okay, wazazi wako wameharibu maisha yako kwa miaka 17. Wewe umekaa na maisha yako kwa miaka 25, umeshindwa kuyatengeneza. Tatizo la nani? Ina maana there's something wrong with you. Face your fears. Kuna watu hapa wanachoogopa ni fear of rejection. Nikifanya itakuwaje? Nikianzisha hii biashara itakuwa. What kama watu hawatanunua? What if watu nikiwaambia watanikatalia? Kwa nini unaanza kuwaza negative? Never say no to yourself unless you have tried. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Go for it. Kwa taarifa yako, vitu vingi ambavyo unaviogopa vinakusubiri wewe uvianzishie. Vitu vingi ambavyo unaviogopa vinakusubiri wewe uanzishie. So you have to face your fear in life. This year, kama unataka kupata matokeo makubwa zaidi, go for your greatest fear. Tafuta ile fear ambayo ndio kweli unaiogopa. Na as I'm talking, ninapozungumza sasa hivi, tayari unajua ni kitu gani ambacho unakihofia kwenye maisha yako. Kwenye Biblia kuna mfano mmoja wa kijana mmoja anaitwa Goliath, I mean Daudi, ambaye yeye alikwenda kukabiliana na jitu linaitwa Goliath. Ukisoma historia, kwa siku 40 jamaa alikuwa anatishia taifa zima, limekuwa terrorized kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini Daudi akasema, I'm going to face this man. The moment ameenda confess, alimuua kirahisi sana kwa sababu alimuua kwa jiwe tu. That's what happens. Na siku alivyomuua yule Goliath, ndio jina lake likaanza kutambulika vizuri nchini kwake. Na wewe pia you have your Goliath. Unaye Goliath wako ambaye ni fear yako inayokuogopesha. Inakuonyesha kwamba wewe haufai. Inakuonyesha kwamba wewe no. Ziba masikio yako ile fear isipate nafasi. Watu wengi wanasema nitakuwaje na uwezo wa kuzungumza mbele yake? Mara nyingi nasikia hilo swali watu wananiuliza, nitajengaje ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu? My answer is very simple. Unaweza tu kujenga ujasiri wa kuzungumza mbele za watu kwa kuzungumza mbele za watu, kwa sababu ujasiri hauji kwa kusoma. Hata ukasoma kitabu chenye kurasa 500 namna ya kuogelea kinyumenyume, pembeni, kuzamia, my friend, tukikupeleka ndani ya maji utazama. Haujifunzi kuogelea kwa kusoma, unajifunza kuogelea kwa kuogelea. Likewise, you face your fears, you overcome your fears by doing it. So tafuta kitu ambacho unasema huu ndio mlima wangu wa mwaka huu, nataka nipambane nao. The moment ukimshinda yule adui mkubwa wa hofu yako, utashangaa sana. Utajikuta mambo mengine yote yanakuwa ni marahisi. Unatakiwa uwe na perspective yako, uwe na dunia yako. Wakati mwingine mpaka utasema ana ujasiri wa namna gani kufanya hichi kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ukifuatilia watu wengi waliofanikiwa, most of the time wakati wanaanza watu hawakuwaamini. Kwa sababu Friedrich Nietzsche alisema kwamba watu wengi ambao wakituona tunacheza mziki kwa sababu tumeweka headphone, wanatuona tumechanganyikiwa kwa sababu hawasikii ule mziki ambao tunaucheza. Siku moja nilisoma kiarticle kimoja kulikuwa anaelezea kwamba kulikuwa kuna vyura ambao wanajaribu, chura ambaye anajaribu kutoka kwenye shimo aliyotumbukia apande aende juu zaidi. Sasa chura wenzake walikuwa wako juu wanamwangalia. Kila anapojaribu wakawa wanampigia kelele, hauwezi bwana, wewe kaa hapo ufe, tunaenda nini? Lakini yule chura akaendelea kujaribu mpaka mwisho wa siku akafanikiwa kuruka. Baadaye iligundulika kumbe yule chura alikuwa ni kiziwi. Kwa hiyo wakati wenzake wanamwambia vile, alikuwa anafikiri wanamtia moyo kwamba panda juu, panda juu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa kiziwi kwa kila aina ya kelele ambayo inakuambia kwamba huwezi, na uibadilishe iwe ni kitu cha kutia moyo. Namba 4, Tafuta kitu kimoja ambacho you can be the best. Tafuta kitu kimoja ambacho you can be the best. Dunia haitawaliwi na amateurs, dunia inatawaliwa na masters. Umesikia watu wanasema ngumi za ridhaa, mbio za ridhaa. Hapana, dunia haitawaliwi na watu wa namna hii. Dunia inatawaliwa na professionals, masters. Ni kitu gani ambacho unakichagua ambacho kita identify jina lako sambamba na hicho kitu? Ndio maana leo ukitaja tennis, kuna watu huwezi ukaacha kuwataja hapa duniani. Huwezi ukaacha kumtaja Venus and Serena Williams. Ukitaja golf, nani anakuja kichwani kwako? Tiger Woods. Mimi tangu nakuwa namjua, simjui mchezaji mwingine yote wa golf huku duniani. Tiger Woods. Dominate your field to the extent kwamba jina lako lio ndio linawakilisha kitu unachokifanya. Yaani mpaka watu waseme, unajua Ngumbaru ni jina la mtu. Ukisikia unasema huyu Ngumbaru, usifikiri kwamba ni jina la mtu. Kuna majina huku duniani tunayatumia, wote tunafikiri kama vile ni majina ya Kiswahili. Hapana, ni majina ya watu. Kuna watu majina yao yametengeneza majina ya utani kwa watu wengine. Sasa angalia na wewe jina lako lisije likawa linatumika kama utani. Unajua Ngumbaru ni mtu ambaye hajasoma, hajielewi, hajitambui, lakini jina la mtu, fuatilia historia. Kuna mtu alikuwa hivyo, yani jina lake la ukoo ni Ngumbaru. Sasa na wewe usifike sehemu jina lako likawa linawakilisha labda wapiga mizinga, mtu ambaye halipi madeni, mtu ambaye hajielewi. No, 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 no. Tafuta kitu ambacho kita define maisha yako mpaka watu wakitaja ile field, jina lako pia linatajwa. Na kuna vitu vinne unaweza kumfanya kama unataka kuwa the best kwenye chochote kile. Number one, fanya kitu kinaitwa specialization. Tafuta kitu maalum ambacho uta specialize. Unasema mimi nina specialize. Hapa tuna madaktari wengi sana, watakuambia specialist doctors wanalipwa zaidi kuliko general doctors. Na ndio maana specialist doctor atasomea general, lakini baadaye anaenda kusomea kitu kimoja. Kwa sababu nilikutana na daktari wa macho akaniambia yeye sio tu mtaalamu wa macho, ni mtaalamu wa retina. Only kipande kidogo kwenye jicho, retina, lakini yuko booked. Ukitaka appointment yake unaweza kukuta mpaka miezi miwili unahangaika kupata appointment yake. Kadude kadogo kwenye jicho. Sasa wewe huwezi kuwa mtaalamu wa kila kitu. Kuna watu kwenye magrupu kila kitu anajua. Mkizungumza siasa anaweza kuelezea historia. Si unajua Mwalimu Nyerere alikuwa hivi, pale Butiama sio factory gani. Mnahama, mnaanza kuzungumza magari, anaanza kuambia unajua kuna Ferrari na nini. Wakati huo hamiliki chochote, sio kwamba anajua kwamba anamiliki. No, no, no. Mkizungumza mtu amekufa, kuna maeneo fulani anauza majeneza mazuri. Yaani ni mtu ambaye kila kitu anajua. No, no, no. Specialize, my friend. Be the best in your area. Specialize. Number two, fanya segmentation. Kwa number one, specialization. Number two, segmentation. Hauhitajiki na kila mtu. Kuna watu maalum wanaokuhitaji. Define your target audience. Hata mtu ambaye unamuadmire kuliko watu wote duniani, kuna watu hawampendi na hawataki kumsikia. Na huwa nawaambia hata kwenye zile course exclusive kwamba hata kama wewe unaniadmire, kuna watu mimi hawanipendi, hawaniadmire na wala hawakubali ninachokifanya. That is none of my business. So hata wewe pia katika uzuri wako wote ulionao, you just have to know kuna watu hawatakukubali. But let me tell you, kinachokufanikisha au kinachokuzuia mafanikio sio watu wanaokukataa, ila ni watu wanaokukubali. Kwa hiyo base na watu wanaokukubali, achana na watu wasiokukubali, kwa sababu kuna wengine watakukubali baada ya kuona unakubaliwa na watu wengi zaidi. So specialize, segment, segmentation. Unataka kumserve nani? Mteja wako wewe ni nani? Watu wako unataka kuhudumia ni watu wa namna gani? Number 3 ni differentiation. Umefanya specialization, umefanya segmentation, kinachofuata ni kufanya nini? Differentiation. Differentiation maana yake ni kitu gani kinakutofautisha wewe na wengine wote wanaofanya kitu kinachofanana na wewe? Kwa sababu unachokifanya kama nilivyosema, kuna watu wengi sana watakuwa wanakifanya. So ni kitu gani ambacho utakifanya tofauti na watu wengine? Na namba 4 kwenye kuwa the best kwenye kitu ulichokichagua ni kuwa na consistency. Consistency. Kwa mtu ambaye unaanza kitu na unakifanya kwa muda mrefu. Let me tell you, kuna watu katika maisha wanavutiwa na consistency yako kabla hajavutiwa na ubora unachokifanya. Sasa huyu jamaa sio jamaa anakomaa na hichi kitu, itakuwa kuna kitu. Ndio maana dunia inaonyesha kwamba mtu yote huku duniani maishani mwake mpaka anakufa anaweza kuinfluence watu 10,000. Ndio maana hata mjinga yoyote atokee duniani atakuwa na wafuasi.
Wewe mwenyewe kushangaa kuna watu wanafanya vitu vya ajabu mpaka wanasema hivi, huyu kweli ni mtu wa kumfuata, huyu ni mtu wa kumjali kweli. Lakini utashangaa mtu yoyote yule huku duniani, it doesn't matter anafanya nini, bado atakuwa na wafuasi. So najaribu kusema nini? Unapokuwa consistent katika kitu unachokifanya, unatengeneza kitu kinaitwa authority kwenye eneo lako. Kwa hiyo tukujue kwa kufanya jambo fulani kwa muda mrefu, na ni rahisi especially sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unajua, unapotumia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp group, usifikiri watu hawakufuatilii. My friend, watu wanakufuatilia sana sana, wanakufuatilia. Usifikiri watu kwa sababu hawajibu unachoposti hawasomi. No, wanasoma. Tena siku hizi kuna njia ya kuangalia hapa, unaweza kuangalia waliosoma ni wangapi. So unaweza ukaona. So kadiri wanapokuona ni mtu consistent kwenye jambo lako, yaani tangu Januari mpaka Disemba kwenye hilo group you only talk about one thing, wanajua jamaa au dada yuko serious kwenye hichi kitu, anakijua. Lakini wakiona wewe ueleweki, ni ngumu sana kufanikiwa kama uko consistent kwenye mambo yako. Ndio maana kufuatilia watu wengi kwenye area zao za field, utakuta wamewekeza sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Malcolm Gladwell, ameandika kitabu kinaitwa Outliers. Anasema ili uwe best kwenye field yako unatakiwa uwekeze not less than 10,000 hours, sio chini ya masaa 10,000 katika kitu unachokifanya. Masaa 10,000 maana yake ni sawa na kutumia saa moja mpaka saa 1.5 kila siku kwa muda wa miaka 5, ndio unapata masaa 10,000. Ko be the best in what you do. Reference kwenye maisha yako huwa zinakuja kwa sababu watu wamejua wewe ni consistent katika kitu unachokifanya. Kuna mfano ambao nimesha kutoa huko nyuma na ningependa ni utoe tena leo. Kuna mama mmoja alisha kunitafuta anaomba msaada kwangu nimsaidie, na ni mama mtu mzima, nafikiri kwa mjana yule. Akasema anauza dagaa wa kutoka Kigoma. Nikamwambia sawa, akasema mwanangu, naomba unisaidie, ukipata mteja naomba uniite. Sasa unajua wakati mwingine mtu anaweza akakuomba msaada alafu opportunity isije leo, ikaja kesho kesho. Kwa hiyo ikapita kama miezi 3 hivi. Ghafla siku moja nikakaa na mtu akawa ananiambia, I say, unajua nimepata tenda kubwa sana ya kusupply dagaa wa Kigoma. Kwa hiyo natafuta mtu ambaye anaweza akasupply zaidi ya kilogramu 100 kwa wiki. Kwa hiyo nikamkumbuka yule mama. Nikasema sio, nikamwambia basi mimi nina mtu ambaye atakupa hii kitu hapa. Nikampigia yule mama. Mama, leo shikamoo na nini? I say, unakumbuka kuna kitu uliniambia? Sema mwanangu nakumbuka. Nikamwambia sasa nimepata breakthrough. Kuna deal hapa limeshatokea. Tunahitaji kilogramu 100 kila wiki. Akasema mwanangu, yani nisamee, sasa nauza mawigi. Nikasema sasa angalau ungesema samaki, sasa mawigi. Sasa wapi na wapi? So, what I'm trying to say ni kwamba unaweza ukakosa fursa kwa sababu kila siku unabadilisha badilisha vitu ambavyo unavifanya. Namba 5, how do you excel in your field? Namba 5, revise your inner circle. Kagua marafiki zako wa karibu. Na hapa naomba nizungumze taratibu sana, kwa sababu kuna kanuni tunaita the law of inner circle. The law of inner circle inasema kwamba quality of your life is a reflection of the quality of people around you. Ubora wa maisha yako, thamani ya maisha yako ni inaakisiwa na ubora na thamani ya watu wa karibu ambao wamekuzunguka. Sasa mwaka 2024 natamani sana uwe makini katika kutengeneza inner circle yako. Na kuna aina tatu za network ambazo nataka uzitengeneze mwaka huu, na uzitengeneze kwa uangalifu, uzikague na uone kama unazo na unaweza ukaziboresha namna gani. Kila mwaka mimi nafanya kitu kinaitwa friendship audit. Friendship audit huwa napitia watu gani nimekuwa nao close kwa mwaka mzima, wangapi bado ninawahitaji kwa kiwango kile kile, wangapi nahitaji kupunguza wasiopo kabisa, wangapi nahitaji kupunguza muda na wao. Lakini pia huwa na determine watu gani mwaka huu nitajifunza kwao zaidi. Kwa mfano kama mwaka huu na watu wangu watano ambao tangu tarehe 1 ninaanza kujifunza kutoka kwao. Kwa I will go with them throughout this year. I'm learning from them. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukapata falsafa ya mtu kwa kusikia tu mara moja au kwa kumwona mara moja. Na unachokitafuta wewe sio unachoambiwa tu, unachotafuta ni kanuni inayofanya kazi nyuma ya kile ambacho unaambiwa. So, aina ya kwanza network tunaita personal network.
Personal network ni watu wako wa karibu ambao watakusaidia hasa kwenye emotion, kwenye hisia. Personal network ni watu wako, marafiki zako, watu wako karibu ambao watakuwa na wewe katika kipindi cha changamoto zako na kipindi cha furaha yako. Ni watu ambao unaweza uka open up maisha yako. Na katika ulimwengu tunaishi sasa hivi ni hatari sana, kwa sababu tumezungukwa na watu wengi, lakini hatuko karibu na watu wengi. Kwa hiyo mtu unaweza ukajiona una watu wengi waliokuzunguka, lakini your personal friends are very few. Hao nazungumza ni watu ambao ukiwapigia simu moja leo wanaweza wakaacha kila kitu wakakukimbilia kuja kukusaidia. Ukiwaambia nimepata ajali leo, hawatatoa excuse, watafanya wanachoweza. Wakisikia umepata kesi polisi leo, watapambana mpaka kuhakikisha wamekusaidia. You need such kind of people. Usiwe tu na watu ambao wamekuzunguka lakini they are not personal. Unahitaji kuwa na personal connection. Na hawa mara nyingi lazima ufanye kitu kinaitwa emotional deposit. Uwekeze kihisia katika maisha yao. Hawezi tu kujitoa kwao kwa sababu uko nao karibu. Wekeza. Learn the art of investing in other people. Uwe available wanapokuwa na changamoto. Wapigie simu sio kwa sababu una uhitaji, wapigie simu kuwajulia hali. Wapigie simu kuwauliza unaendeleaje. Watafutie zawadi pale inapohitajika kufanya hivyo. Wasupport kwa vitu vyao ambavyo wanavifanya. Hawa wanaitwa personal friend, personal network. Na mara nyingi tunasema mara nyingi hawazidi watu watano. Kwa mujibu wa Dunbar theory, hawazidi watu watano ambao ni inner circle yako ya watu wa namna hii. Namba mbili, unahitaji watu wanaitwa operational network. Operational network ni watu ambao unawahitaji ili kazi zako ziende, ili biashara yako iwe ya ufanisi, ili mambo yako yafanyike. Unahitaji watu wa namna hiyo. Kwa mimi, kwa kazi yangu nitahitaji watu wa media, kwa maana this is my network, lakini they might not be my personal network. Pengine wengine hata sifahamu wanakaa wapi, sifahamu walisoma wapi, ninajuana nao tu kwenye kazi na wananijua kwenye kazi, kazi zetu it's operational network. Kuna wahitaji watu ambao watakusaidia kutimiza kazi zako za kila siku. Sasa don't confuse. Inawezekana mtu ukawa naye ofisini ni operational friend wako, lakini sio personal friend wako. Ndio maana siku ukiondoka kwenye hiyo ofisi ukakaa nje ya kazi miezi mitatu minne, unagundua watu wote katika ile ofisi ambao mlikuwa mnaenda kula pamoja, mnakaa pamoja, hakuna mtu anakukumbuka kukupigia simu. Usikasirike, ni kwamba wale walikuwa ni operational network yako na sio personal network yako. Namba tatu, unahitaji strategic network, watu wa kimkakati. Watu wa kimkakati ni watu ambao wanafanya mambo mawili kwenye maisha yako. Moja, hawa watu wanakupa faida ya kujiandaa kuwa vile unavyotaka kuwa kesho. Maanake wanakujengea qualities, wanakujengea mitazamo, wanakuexpose kwenye fursa fulani ambazo hivyo vitu vyote wanavyokufanyia vinakusaidia kuwa vile unavyotaka kuwa kesho. Lakini namba mbili ni watu ambao wana uwezo wa kukuunganisha na kutumika kama daraja kati ya pale ulipo kuelekea kule unakotaka kwenda. Kwa mwaka huu usiwe tu na personal friend. Kuna watu ambao wao labda ni mashosti tu ndio walionao au ni washikaji tu. It's not bad. Anakula nao good time, wanatoka out. That's the only person. Lakini ukienda kwenye strategic network, hana hata mtu mmoja ambaye ni strategic network. Hamna. Na ndio maana unakuta mtu akipata shida ana watu kwenye phone book 1500, lakini mpaka mpate wa kumsaidia anaweza akapigia watu 15 hajapata msaada. Ina maana wewe una watu wengi ambao tu ni wa kawaida, lakini they are not strategic. Kumbuka, thamani ya watu haiko kwenye wingi wao. No, no, no. Thamani ya watu iko kwenye nguvu walionayo nyuma yao. Ndio maana kuna watu wana watu wachache. Ndio maana nasema sometimes decrease your network and increase your net worth. Kwa hiyo issue sio kuwa na watu wengi sana. Issue ni kuwa na watu wenye thamani sana kwenye maisha yako. Na ngoja nikwambie kitu, kuna vitu vingi ambavyo hutaweza kuvifanya peke yako. Unahitaji watu wa namna hii. Na hawa watu kuna gharama za kulipa, kwa sababu don't relate with them on your own term. Relate with them at their own terms. Unapowatafuta, unapotaka kuwaona, wao ndo wanadetermine terms za interaction. Na mara nyingi ni watu ambao hawapendi usumbufu, kwa sababu hakuna wanachokihitaji kutoka kwako, ila wewe unahitaji kutoka kwao. Kwa be careful. Na watu wengi wamepoteza watu muhimu kwa sababu akishakutana na mtu muhimu, cha kwanza anaomba. Kama ataomba hela, ataomba kazi. Cha pili, hawajui anachokitaka. Akikutana naye ataisha kumsifia na kukubali. Wewe, yani Ndio maana kwenye exclusive mentorship tunajifunza kuwa na life mission statement. How can you introduce yourself in less than 1 minute? Na mtu akakuelewa na akajua wewe ni nani, unafanya nini na unataka kufanya nini zaidi yako. In less than 1 minute. Watu wengi wamekutana na watu walikuwa wanawatamani. Kwa mfano kuna watu wengi wanasema, hey, mimi siku nitapata fursa nikakutana na rais, au mimi siku nikikutana, lakini unakuta akikutana naye hana kitu ambacho anaweza kuongea. So strategic people, kwanza, they don't waste time. Wanataka straight to the point. So learn, tafuta. Haya nawaambia hata mimi nafanya pia. Hata mwaka huu kuna watu ambao nimewaline. Nimesema hawa ni strategic people wangu hao, ambao wana kitu ambacho mimi nakitafuta. Kwa hiyo kuna gharama ya kulipa. Wakati mwingine ndio hivyo, ukutane nao mahali pengine. Kuna watu unawatafuta wewe hawakai mahali huku, mahali popote. Ina maana lazima utafute sehemu gani wanakwenda. Kwa hiyo kuna seminar mimi naweza nikaenda kuhudhuria, sawa, naenda kujifunza, lakini hasa natafuta connection. Kwa sababu najua nikifika pale nakaa karibu na yeye. Tukishakaa sehemu moja hawezi kuniuliza kwamba imekuwaje kwaje umefika hapa. Sisi wote ni sawa, sisi tumekutana huko ndani. Kwa hiyo nikimwomba namba hawezi kuwa na mashaka. Hawezi kusema atanipiga mzinga. Na kupigaje mzinga wakati tumelipa dola wote mtu umeingia huko ndani? Kwa hiyo unakuta hata nikimuuliza maswali anajibu at my level, at his level actually. Kwa hiyo ananiongelesha kama vile na mimi pia niko kwenye level yake. Kwa sababu ukikaa utakuta wanazungumza mambo makubwa. Watazungumza mabilioni, sio watazungumza nini? Na hapo unaitikia una, lakini sasa unafanyaje? Lakini strategic network, moja ya faida yake nyingine ni kwamba inaweza kukubeba na kuharakisha spidi yako katika unakokwenda. Kwa sababu ni hivi, naomba unisikilize vizuri sana. Brand yako ni muhimu sana, lakini kuna wakati unatakiwa uride on other people's brand. Unatembea katika brand za watu wengine ambao umejiweka chini yao. Kuna wakati fulani nilikuwa nimepata kufanya nafasi kazi kwenye shughuli fulani. Sasa yule mtu nilikuwa nafanya kazi, by virtue of his position, ilikuwa lazima wakati fulani aende kumpokea rais anapokuja. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sana, akaniambia twende wote. Kwa hiyo nilikuwa nafuatana naye. Mimi sina cheo chochote. Miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo tukaenda, siku nimeenda nikakaa kwenye gari. Kashuka, mbona kaa? Kama si unaenda kumpokea, sema twende, twende. Kaingia. Kashuka kule ndani nikakuta watu wazima, watu wazito sana. Kwa jeshi, polisi na nini. Kwa hiyo amekaa hapa na mimi nikapewa kiti nikatulia. Sasa ukikaa sehemu kama hizo, my friend, inabidi uwe makini sana kwa sababu ukionekana mgeni wanaweza wakaanza kukutilia mashaka. Kwa wakaanza kuongea vitu vizito, wana discuss, lakini hakuna mtu alikuwa anauliza huyu jamaa ni nani. Kuna mimi nimekaa pale na tiketi pia na wakaleta korosho pale, nikaangalia wanavyokula. Wanakuwa tukakorosho kamoja na nini kadhaa. Sasa wewe unaweza kavamia mkono mzima namna hii. Wanasema huyu sio humu ndani huyu. Lakini nilikaa pale nikasikiliza na niliheshimiwa, sio kwa sababu yangu, nilikuwa najijua, nisingeweza kusema mimi ndo ninastahili, hapana. Siku moja akanituma, siku moja akanipa gari yake ya serikali. Ameitwa sehemu akasema ameshindwa kwenda, akaniambia nataka uende kwa niaba yangu. Nikamwambia mimi, akasema nataka ukaniwakilishe. Nikaenda. Niingia kwenye gari, umetoka hivi matrafiki wakiona. Sasa na mimi niko na unapunga, si unapunga hivyo, unajua huyu sio. Kwa na mimi nilikuwa napunga tu namna hii, nasema kwa nilipata heshima ambayo sio ya kwangu. Lakini hiyo ndio strategic network inavyofanya kazi kwenye maisha yako. Kwamba kuna vitu ambavyo vitakuchukua miaka mingi kuvipata, lakini when you hang around right people unavipata kwa urahisi sana. And that's why you are here this afternoon. Sasa napomalizia, kuna watu watatu nataka uepuke mwaka huu kwenye network yako. Wa kwanza ni watu ambao tunawaita evil gets friend. Evil get friend ni watu ambao misala yote kwenye maisha yao imetokana na wao. Yaani hawa ni watu ambao kila uovu unaoona kwenye maisha yako, hawa ndio wamekuintroduce. Watu wengi nikiongea nao watakwambia tabia zao wasiozipenda, addiction walizonazo, fedha walizopoteza. Kuna kamtu kalikuwa mahali ambaye huyo ndo amehusika kwenye changamoto zote. Na wakati mwingine unakuta hata kama sio wao direct, ila watu waliosababisha hayo matatizo waliunganishwa na huyo mtu. Hao ni watu hatari sana ambao wanaweza kuharibu future yako. Mara nyingi huwa tunasema kwamba huwezi kuchagua ndugu, lakini rafiki unachagua. Kuna wakati kwenye maisha yako lazima ufanye decision. Either upoteze hatima yako kwa kumtunza rafiki yako, au umpoteze rafiki yako na utunze hatima yako. Uamuzi ni wako. Namba 2 ni watu ambao tunawaita baby friends. Baby, baby ya mtoto. Sio baby, baby. Baby friends.
Hao ni wale ambao hawakui, ni marafiki ambao wamegoma kukua. Hawa kila siku wao ni watu wa kutaka kubebwa, ni watu wa kutaka kusaidiwa. Na mbaya zaidi, hawa watu wanajua unawapenda. Kwa sababu hiyo, kuna vitu wanavifanyaga makusudi, wanajua utaingia gharama ya kuwasaidia. Yaani hao ni watu ambao they don't care about taking responsibility and being accountable. Ni watu ambao wanaweza wakatengeneza mzigo mkubwa sana kwenye maisha yako. Sasa sisemi kwamba ni watu wenye shida mara moja wanatakiwa kuwasaidia. Nazungumza ni watu ambao wameshazoea kwamba wewe you are always available for them even when they do silly things. Na hawataki kutake responsibility. Hao ni watu ambao wanaamini kwamba wewe unawajibika kwa watu. Usipokuwa makini, watataka hata familia yao wewe ndio watunze. Sasa lazima uwasaidie kukua kwa faida yao na kwa faida yako pia. Kwa sababu usipofanya hivyo haumsaidii huyu mtu, unamharibu zaidi. Ndio wale kama watoto ambao wamekulia kwenye familia ambazo hawakuwajibishwa, kila kitu walikuwa wanapewa, unawaona wakija huku mtaani wanavyopata shida na kuhangaika zaidi. Tatu ni watu tunaoita toxic friends, watema sumu. Hawa hawaamini katika ndoto yako. Hawa kila siku ni negative, kila siku wanakukosoa, sio kwa sababu wanataka uimprove, wanataka kuwa self esteem ulio naye. Hao ni watu ambao hawezi kukaa mara moja mara mbili bila kuambia hauwezi. Kila idea unayowaambia hiyo hapana, kila unachowaambia hiki hapana. They are always negative about your vision. Ukiwaambia maono yako wako negative, ukiwaambia hiki wako negative. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba watu wengi wanaotujua ndio ambao hawatuamini, na sababu ni rahisi sana, kwa sababu wametuona tukiwa tunakuwa. Ndio maana wazazi wako pia wanapataga shida kuamini kwamba unaweza ukawa mtu mkubwa kwenye maisha. Au mtu aliyekulea anasema wewe nimekufuta mwenyewe makamasi, si nani, yaani anaona kama vile you are too small to aim for big thing. Kwa mara nyingi hata marafiki zetu wa karibu wakati mwingine hawafanyi kwa sababu hawatupendi, wanafanya kwa sababu wanatupenda. They want to protect us. Wanasema usifanye hiko bwana, utajihatarisha. Usifanye kitu fulani utapoteza. Wanafikiri wanatuprotect, lakini kwa kufanya hivyo kumbe wanatufanya tuwe tudumae zaidi. Kwa hao unahitaji space now. There are moments in your life unahitaji kutake risk ambazo hakuna anayeamini kwamba unaweza ukapita, ila isipokuwa wewe mwenyewe. Let me tell you the thing. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu unayempenda na mtu anayekupenda. Mara nyingi tunatumia muda wetu na watu tunaowapenda, tunasahau watu wanaotupenda sisi. Watu watakao kusaidia sana kwenye maisha yako si wale unaowapenda, ni wale ambao wanakupenda wewe. Ndio maana watu wengi kwenye familia, matajiri, wafanyabiashara, wakiwa wanakaribia kufa, wakiwa wazee au wakiandika wosia wao, wanawaachia urithi watoto ambao wanawapenda wao. Wanasahau watoto wanaowapenda wao, not necessarily wawe pia wao wanawapenda sana. Na mara nyingi watoto wanaopendwa sana huwa wanachukulia kama ni privilege, hawana uchungu. Lakini mtoto anayempenda mzazi atataka kupreserve ule utajiri wa mzazi wake. Kwa mwaka 2024, usiwe tunatumia muda na watu ambao unawapenda. Jiulize akilini mwako, hivi ni nani anayenipenda? Ukipata anayekupenda na unayempenda is the best. Lakini kama hujampata, usiwasahau watu ambao wanakupenda sana, kwa sababu wao wako tayari kufanya chochote kwa ajili yako. So nimalizie na mfano. Nilisoma miaka mingi sana kutoka kwenye kitabu cha Dr. Myles Munroe. Hata naye aliusikia mahali. Akasema kwamba siku moja mkulima mmoja alikuwa anafuga kuku. Lakini baada ya kufuga kwa muda mrefu, siku moja akiwa porini akaokota mayai ya mwewe. Aliokota yale mayai ya tai, mayai ya tai. Kwa alipookota yale mayai ya tai, akaenda akayaweka, yakaatamiwa na kuku. Baadaye kuku akatotoa watoto. Kwa akatotoa watoto ambao ni kuku na akatotoa watoto ambao ni mwewe. Wale watoto wakaanza kukua. Walipokuwa wanakua, watoto wa mwewe wakawa wanaishi pamoja na watoto wa kuku, kwa sababu wanaamini yule ndio mama yao, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujua kwamba wao sio kuku, wao ni nani? Mwewe. Lakini walipokuwa wanaendelea kukua, mabawa yao yakaanza kuchange rangi tofauti na kuku. So siku moja mwewe akiwa anapita juu, alipokuwa anaangalia akagundua yale mabawa ni watoto wa mwewe. I mean, sorry, wanasema mwewe, tai. Kwa akagundua ni watoto wa tai na sio kuku. Kwa akawa anapita, anashuka mpaka chini, anawaambia kwa sauti kwamba ninyi sio kuku, ninyi ni mwewe. Alipoanza kuambia namna hiyo, wale vitoto vikaanza kushtuka. Sisi mbona tumekulia hapa, tumezaliwa hapa. Na wale watoto wengine pia wakaanza kushangaa sana, Huyu amechanganyikiwa. Nyie tumezaliwa hapa, mama yetu ni huyu, tunakula pamoja hapa. Lakini siku moja wakasema ngoja tujaribu kuruka kama huyu tai ambapo anatuambia. Walipojaribu kuruka mara moja, wakaenda juu, wakaanguka chini. Wale kuku wenzao wakaanza kuwacheka vifaranga wengine, wakaambia si tuliwaambia nyie ni kama sisi, tutaishia hapa. Hawakuweza kuruka kwa sababu mabawa yao yalikuwa kwa muda mrefu hajafanya mazoezi ya kuruka. Kwa walifanya hivyo kwa muda kadhaa. Baada ya muda, siku moja nao wakafanikiwa kuruka kwenda juu. Walipofanikiwa kuruka kwenda juu, na wao wakaanza kurudi chini, wanawaambia wale vifaranga, wanawaambia ninyi ndio kuku na sisi ni tai. Maana yangu ni nini? Kuna watu mko hapa leo, pamoja na yote tuliyofundisha hapa, bado wanaamini wewe ni kuku. Na ukiambatana na kuku, utakula kama kuku, utafungiwa ndani kama kuku, utalishwa kama kuku, na kuku mwisho wake ni kuchinjwa. Sasa ukiondoka hapa, determine in your life you will only fly with eagles and not with chicken. Kwa utoke hapa useme 2024 ni mwaka wangu wa kuambatana na tai na sitakubali kuaa na kuku.